Mahakama Kuu imeagiza tume ya uchaguzi nchini IEBC kutoa mara moja sajili ya wapiga kura ya eneo bunge la Kibra jinsi ODM ilivyokuwa ikitaka, lakini bila nambari za simu na vitambulisho. Hayo yameamuliwa katika kesi iliyowasilishwa na ODM dhidi ya IEBC, ambapo Jaji James Makau amesema kuwa IEBC ilikiuka haki za ODM. IEBC imedai kuwa inahitaji siku kadhaa kutekeleza agizo hilo.
Kwa sasa kumezuka sintofahamu kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Kibra utakuwa Alhamisi. Mahakama Kuu imeagiza tume ya IEBC kutoa sajili ya wapiga kura katika vituo vyote vya kupigia kura na kwenye tovuti yao. Hii ni baada ya ODM kushinda kesi dhidi ya IEBC. IEBC ilikuwa imekataa ombi hilo la ODM. Hata hivyo, Jaji James Makau amekataa kuruhusu nambari za simu na vitambulisho vya wapiga kura kuchapishwa kwenye sajili kama ilivyotaka ODM. IEBC ilijaribu kushawishi mahakama kuwa inahitaji angalau siku 7 kutekeleza agizo hilo bila mafanikio. Hatua hii sasa imeweka uchaguzi huo njia panda kisheria, kwani kura zimepangwa kupigwa kesho. Hata hivyo, IEBC inaendelea kusafirisha vifaa katika vituo 183 vya kupigia kura.
Specifically to the presiding officers na deputy presiding officers wanachukua strategic materials and non-strategic materials ndio waende kwa polling stations leo jioni, kwa sababu leo wanapaswa kulala kwa vituo ndio kesho saa 12 waweze kufungua zile vituo kwa wapigaji kura.
Mchana kutwa maafisa wa kusimamia uchaguzi huo walikuwa katika kituo cha kujumulisha kura cha Woodley kuchukua vifaa vyao. Vincent Oduor, NTV.
Stephen.